Ebana, mabingwa wa kihistoria Young Africans bado hawajakata tamaa kufuatia kuchukua ubingwa wa Vodacom Premier League kwa msimu huu 2019 2020. Karibu ni kufahamisha kipi ambacho anakiangalia sasa hivi kufuatia janga la corona na virusi hivi kuzua taharuki kubwa sana hapa duniani kupelekea mpaka ligi kuu soka Tanzania bara VPL kuhairishwa kwa muda wa mwezi mmoja, na hapo baadaye ndiyo uamuzi unaweza ukachukuliwa tena rasmi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, michezo kadha wa kadha kuendelea au la? Lakini hii ni taarifa kuihusu Young Africans, bado hawajakata tamaa kuelekea mbio za ubingwa wa VPL msimu huu. Na hii ni kauli kutoka kwa Thabiti Kandoro ambaye ni mkurugenzi wa mashindano katika klabu hii ya Young Africans, na hii ndio ilikuwa kauli yake. Mimi kama mkurugenzi wa mashindano siwezi kusema na salimu amri kwenye ligi kuu. Yanga inapambana kila siku na lengo letu kubwa ni ligi kuu na FA Cup. Hayo yalikuwa ni maneno yake. Lakini pia aliendelea kusema kwamba kwenye ligi kuu mshindi bado hajatajwa, hadi siku mshindi atakapotangazwa ndivyo tutasalimu amri. Yanga itaendelea kupambana na kuhakikisha inachukua pointi 3 kila mechi. Kwenye ligi tunapigania nafasi ya kwanza au ya pili, lakini ya kwanza ndiyo lengo letu. Bwana, huo ni Thabiti Kandoro akizungumza kuhusiana na ubingwa wa VPL msimu huu kwamba Yanga bado bwana haijakata tamaa na kila mchezo watahakikisha kwamba wanapata alama 3 muhimu ili kuweza kukaa nafasi ya kwanza na kuweza kuwa mabingwa wa VPL kwa msimu huu 2019 2020. Lakini pia akaendelea kusema kwamba mshindi bado hajatajwa, kwa hiyo wao wanaendelea kupambana vikali kuhakikisha kwamba wanachukua kombe, na mshindi atakapotajwa basi Young Africans wataweza kusalimu amri na kukubali kwa kile ambacho kimetokea. Lakini kwa sasa hivi hawawezi wakasalimu amri na kupambana kuweza kuchukua alama 3 kila mchezo ambao Young Africans wataingia dimbani. Niambie hapo mwanamichezo kwenye uwanja wa comment, je, kwa mechi ambazo zimesalia Young Africans ana uwezo wa kuwa bingwa au Simba ana asilimia kubwa sana ya kuchukua ubingwa wa VPL kwa msimu huu? Unaweza ukaniambia hapo kwenye uwanja wa comment. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo utakuwa tumekusogezea. Mimi naitwa Eid Mula, nguvu ya kutosha imetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Wanakuambia jiongeze tukuongezee.